Mgomo wa madaktari nchini leo hii umeingia siku ya 21, huku ule wa maafisa wa kliniki ukiingia siku ya tatu. Muungano wa wataalamu wa mahabara nchini pia wakitangaza kuanza mgomo wao. Mwenyekiti wa muungano huu wa wataalamu wa mahabara nchini Pius Nyakundi amesema kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa hazikuwajibika katika kushughulikia matakwa yao, jambo ambalo limewasukuma kuchukua hatua hiyo.
Therefore, we as Kenya National Union of Medical Laboratory Officers have no any other option but to call for a strike.
Muungano wa maafisa wa kliniki nchini ukiongozwa na afisa wa kliniki katika Wizara ya Afya Peterson Wachira umefanya mkutano na wizara husika kuhusu matakwa yao, ikiwemo kupandishwa kwa vyeo na kulipwa kwa maafisa wa kliniki wanagezi. Wachira aidha amesema hawajaafikiana kuhusu jambo lolote na wizara hiyo, bali wameweka mikakati ya jinsi matakwa yao yatakavyoshughulikiwa ifikapo mwisho wa juma hili. Hata hivyo, amesisitiza kuwa mgomo bado ungalipo.
We want to say that we had a meeting this morning. We have had several meetings since actually Sunday. But we have only engaged the Minister of Health. We have broken down our issues, which are 10 in number, and we have agreed on the way to address them. We can categorically say that we have not vehemently, or rather agreed conclusively in finality in terms of what on how those issues are to be addressed.
Gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko amesema madaktari katika kaunti yake wameafikiana na serikali yake kuhusu jinsi matakwa yao yatakavyotatuliwa. Haya yanajiri wakati waziri wa masuala ya umma Moses Kuria amewashauri magavana katika kaunti zote 47 kuingilia kati swala hilo na kufanya juhudi za kusitisha mgomo huo.
Doctors of Migori County, I want to thank you wherever you are for being reasonable, being caring, being loving, and agreeing to have a dialogue and also accepting that we all have limited resources.
Shida ya mgomo ya madaktari, na hiyo shida koti iliamulisha mawaziri kadhaa nikiwemo, tukae chini na madaktari na tuongee.
Hata hivyo, muungano wa wauguzi nchini umeweka wazi kuwa hawatajiunga na mgomo huo.
That is what is happening today. We cannot be on the table negotiating with the government, coming from a retreat, then tomorrow we're on street. Mimi ndio napenda mgomo kwa hii nchi sana. Hakuna watu wamependa mgomo kama mimi. But strikes must be sensible. You cannot be on government, you are negotiating, then outside you're going to the street. It doesn't make sense.
Migomo hii ikizidi kulemaza huduma za afya katika hospitali mbalimbali humu nchini.
Pili kutoka asubuhi bado hatujapata matibabu, tunaendelea tu kuumia. Tunaomba madaktari warudi kazi.
Na huku sekta ya afya nchini ikizidi kudidimia kutokana na migomo ya wadau katika sekta hii, swali ibuka ni je, ni nani watakaolegeza kamba na kuwasaidia wananchi? Mary Kyalo, Undugu TV.